Brian Mwangafi alikuwa amejilaza kitandani kwenye hoteli ya kifahari ya Four Seasons The Westcliff jijini Johannesburg, Afrika Kusini, akiliangalia umbo la kupendeza la Priska aliyekuwa amesimama kwenye kioo akitengeneza nywele zake. Alilitathmini umbo hilo na kujisifia kulimiliki. Kulifaidi umbo na penzi la mke huyo wa mtu kwa mwaka mzima na zaidi kilikuwa ni kitendo cha kishujaa kwake. Kumfikisha kileleni mke wa mtu huku akilitaja jina lake na kulitukana la mumewe kulimpa ufahari wa kipekee. Priska alikuwa akimwagia sifa jinsi alivyokuwa akimpeleka rahani ambako mumewe Kevin hakuwahi kumpeleka. Kwenye mji huo alikuwa ameenda kwenye mkutano wa dharura wa Capitec Bank kanda ya Afrika. Ulikuwa ni mkutano muhimu wa kujadili hatua madhubuti za kuchukuliwa kutokana na kushuka kwa mapato ya benki hiyo. Hakupenda kumwacha Priska kwa kuwa alifahamu ingekuwa ni nafasi nzuri zaidi ya kumtembeza katika majiji ya watu kujionea maisha tofauti na aliyoyazoea. Lengo lake kuu lilikuwa ni kumpa maisha ya kifahari mpenzi wake ili amteke zaidi, kuhakikisha kuwa anamsahau kabisa mumewe. Brian hakuweza kuukwepa uzuri wa msichana huyo siku ya kwanza tu aliporipoti kazini kuchukua nafasi ya Peter Ihangu kama meneja wa benki hiyo tawi la Dodoma. Katika wafanyakazi wote aliowakuta, ni Priska ndiye aliyemchangamkia zaidi kwa kumweleza mambo mengi kuhusiana na mji wa Dodoma. Kabla ya hapo alikuwa akifanya kazi kwenye benki ya Standard Chartered ya jijini Dar es Salaam. Ndani ya muda mfupi alizoeana na Priska na kuamua kurusha karata yake. Priska alimweleza kuwa alikuwa mke wa mtu, alimpenda mumewe na asingeweza kuisaliti ndoa yake. Brian pia alimweleza kuwa naye alikuwa ni mume wa mtu lakini hakuwa na furaha kwenye ndoa yake. Alimwambia kuwa kilichomfanya aendelee kuvumilia ndoa yake ni mtoto wao mmoja wa kiume waliompata. Alimweleza kuwa kuna vitu alivyoona kwake ambavyo hakuwa akivipata kutoka kwa mkewe. Priska pia alimweleza kuhusu mume wake kuishi bila kazi na kuwa alikuwa na mzigo mzito kuihudumia familia na mahitaji mengine. Brian alitumia mwanya huo kuwashawishi makao makuu ya benki yao wampandishe cheo na kumwongezea mshahara Priska na kufanikiwa. Nafasi yake ilimwezesha kupata fedha kupitia ujanja aliokuwa akiufanya kwa fedha za benki hiyo. Brian alikuwa bingwa wa upigaji fedha za magendo. Alikuwa na fedha nyingi za kufanyia starehe na kumuhonga Priska, fedha zilizomwezesha pia kumpa mumewe Kevin. Uhusiano wao uliodumu kwa zaidi ya mwaka mmoja ulikuwa umeota mizizi kiasi cha kujikuta wakijisahau kuwa wote walikuwa wakisaliti ndoa zao. Mke wa Brian aliyekuwa amebaki Dar es Salaam na familia yake aligundua uhusiano wao katika safari zake za Dodoma alikokuwa akienda kumsalimia mumewe. Kwa kuwa naye alikuwa mwanamke mwenye kazi nzuri na uwezo, alishindwa kuvumilia na kumwomba mumewe watengane. Ni kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kusalitiwa na mumewe. Brian hakuumia kutengana na mke wake kwa kuwa ndoa yao ilikuwa ni kama imekufa tayari na wote hawakuwa na furaha nayo. Mara zote mke wake ndiye aliyeonekana kuipigania. Hata hivyo, alikataa kumpa talaka kwa kumwomba wapeane muda kwanza kutafakari mustakabali wa ndoa yao. Licha ya kutompa talaka mke wake, alianza kumshawishi Priska amwache Kevin ili amfanye awe mkewe rasmi. Priska alimwomba ampe muda kwanza ili atengeneze mazingira ya kuachana na Kevin. Brian aliinuka kitandani na kumfuata Priska kwenye kioo alichokuwa akijiremba. Hujamaliza tu bado, alimwambia huku akimkumbatia kwa nyuma.
Namalizia mpenzi. Kwa hiyo tunaenda wapi sasa?
Tunaenda Tabu Night Club. Rafiki zangu wanaoishi hapa wameniambia niwakute hapo.
Okay, sema mi naogopa kama nini kutembea usiku. Nasikia kuna uhalifu sana kwenye mji huu.
Hata usiwe na hofu, nimeshapazoea sana. Kwani sikukwambia kuwa nimewahi kufanya kazi hapa?
Nakumbuka uliniambia mpenzi.
Najua kila kona za mji huu, hadi Kizulu mtu hawezi kuniteta mimi. Mwanzoni nilikuwa napaogopa pia, lakini baada ya kujua njia zote nilikuwa natembea mwenyewe hata usiku wa manane, siogopi wala.
Haya basi ngoja nimalizie.
Ninataka lakini kabla hatujaondoka.
Jamani baby, unichoki tu. Si tumefanya asubuhi lakini.
Nataka tena. Najua tukisharudi Dodoma taanza kushare na mume wako, which I don't like at all.
Lakini ni mume wangu Brian.
Yeah, mume wako, but do you love him?
No, I don't.
Anakufikisha kama ninavyofanya?
Hapana.
Then why don't you just leave him? Tuishi pamoja, nimechoka kuiba. Nahitaji tupate watoto. Nakupenda Priska, usinifanyie hivi basi.
Hani, nahitaji kufikiria njia nzuri ya kumwacha Brian. Namwonea huruma.
Unamwonea huruma mwanaume usiyempenda? Unalionea huruma dume suruali? Brian aliondoka alipokuwa amesimama na kurudi kukaa kitandani. Priska alimfuata na kukaa karibu yake ili kuzishusha hasira zake zilizokuwa zimefura.
Nisikilize mpenzi, nakupenda wewe. Kevin au kama unavyomuita dume suruali alishanitoka moyoni kitambo. Nipe muda nipange njia nzuri ya kumwacha na kuahidi nikirudi kila kitu kitakuwa tayari.
Haya basi sweetheart. Na vipi kuhusu ombi langu?
Lipi tena jamani?
Unajua sana ninachokitaka. Priska aliitupa nguo ya hoteli aliyokuwa amevaa na kubaki na nguo ya ndani na sidiria tu. Alikaa kwenye mapaja ya Brian na kuanza kumbusu. Walijitupa kitandani, kugalagala na kuchezeana kimahaba, hamu wakapandishana, zikawazidi. Walipeana raha na roho zao zikatulia. Walijiandaa na kuondoka kwenda kujirusha Taboo Night Club. Macho ya Priska yaliushangaa mji wa Johannesburg. Yalipenda kila yalichokuwa kikiona. Mji mzuri, msafi, unaong'aa, ukijani unavutia na kila mtu aliyemuona alikuwa amependeza. Ilikuwa ni kama ndoto kuwa katikati ya jiji hilo ubavuni mwa mwanaume aliyempenda, mwanaume aliyeufanya moyo wake uende mbio kila alipomuona, aliyempa kila alichokihitaji, zawadi, pesa, mapenzi matamu, na kila alilolitamka alipata. Maisha kama hayo yalimfanya aanze kujuta kuolewa na Kevin, mwanaume aliyegeuka kuwa kiwingu katika mapenzi yake na Brian. Penzi la hawala lilikuwa tamu kuliko la mumewe wa ndoa, waliyefunga naye pingu za maisha na kuapa mbele ya mashahidi kanisani kuwa wangependana katika shida na raha. Alitamani kumwambia Brian ampe mamilioni ili wamlipe Kevin kama gharama za kuivunja ndoa yao. Alihofia kuchukua uamuzi wa kumwacha Kevin mapema kutokana na jinsi mume wake huyo alivyokuwa akipendwa na mama yake. Kama angemwambia mama yake kuwa anataka kuachana na Kevin, asingemwelewa hata kidogo. Hivyo alihakikisha anamlaghai mumewe kwa fedha za uzinzi ili asipeleke malalamiko yake kwa mama yake Moshi. Kitu ambacho alikuwa hajui ni kwamba fedha hizo zilimtengenezea Kevin maisha mapya kupitia mgahawa alioanzisha Amazing Dish.
Hani, asante kwa kunileta huku nitoa ushamba.
Priska alimwambia Brian aliyekuwa amemlalia begani. Walikuwa wamekaa nyuma ya taksi iliyokuwa ikiwapeleka kwenye kiota hicho cha starehe. Baby, Jozi ni kiota cha raha. Ni kama Ulaya. Joburg, kama wenyeji wanavyopaita. Pia ni jiji la pili kwa ukubwa hapa Afrika baada ya Cairo. Kuna vitu vingi sana hapa vilikuwa vinanishangaza wakati naishi. Brian alimsimulia Priska aliyekuwa akimsikiliza kwa makini. Kwa mfano, Johannesburg ina msitu uliopandwa na binadamu mkubwa kuliko yote duniani. Kuna zaidi ya miti milioni 10. Na unajua, pamoja na miti hiyo kutumika kama njia ya kutunza mazingira ya jiji hili, pia inasaidia kupunguza kelele.
Wow, jamani, ndio maana hali ya hewa huku ya pekee. Natamani ningekuwa naishi huku.
Priska alichombeza. Na ule wasiwasi wako kuhusu uhalifu hapa ni kweli mpenzi, aliendelea Brian. Johannesburg ni miongoni mwa majiji hatari zaidi duniani, lakini bahati nzuri ni kuwa huchukua sekunde 60 tu kwa polisi kufika kwenye eneo la tukio kama kuna uhalifu ama katika eneo la katikati ya mji huu. Kuna zile kamera za CCTV zinazomulika kila kona ya mtaa na kuskani namba za magari. Uhalifu mwingi upo kwenye maeneo tu duni pembeni kabisa mwa mji.
Kwetu CCTV ziko maofisini tu.
Ya, wenzetu wameendelea.
Tena afadhali tumekuja kipindi ambacho zile vurugu za kibaguzi zimeisha.
Nisingekuwa na amani kwa kweli.
Zile zilishaisha. Wazulu hawana jinsi. Jozi ni mji wa fursa kwa vijana wanaotafuta maisha kutoka kila kona ya Afrika. Tena ukiongelea wabongo wamejazana hapa, wako wengi kweli. Haya, alafu kingine cha ajabu zaidi sasa ni kwamba hapa Jozi kuchemsha yai unachukua dakika moja zaidi kuliko kwenye majiji ya pwani kama Cape Town na Durban.
Kwa nini sasa?
Ni kwa sababu Johannesburg ipo kama mita 200 hivi juu ya usawa wa bahari. Kwa hiyo hewa ni nzito.
Makubwa basi.
Ya, mji una mambo sana huu. Walikuwa wameshafika Taboo Night Club na dereva taksi ameshuka na kuwafungulia mlango ili washuke. Taa za kuvutia za kiota hicho cha maraha ziliwakaribisha. Wasichana warembo walikuwa wamezagaa kila kona na wote walikuwa wamependeza. Kila aliyekuwepo hapo alionekana kuwa na furaha kama mfanyakazi aliyetoka kupokea mshahara wake. Na kwa wengi hapo ilikuwa ni sehemu ya kupunguza mlundikano wa mawazo vichwani mwao kuliko sababishwa na maisha ya mjini yenye kila aina ya changamoto. Kwa wengine lakini hapo palikuwa kijiwe chao cha siku cha kwenda kumwaga fedha walizochuma. Haikuwa rahisi kutofautisha kati ya wale waliokuwa wakitumia fedha zilizotokana na kazi halali ama wale walizozipata kwa njia haramu. Wote hawa fedha haikuwapiga chenga. Taboo Night Club haikuwa sehemu ya watu maskini wenye maisha ya kubangaiza, kwa sababu kwao ilikuwa ni pahala pa kuwaongezea msongo wa mawazo kila waliposhuhudia jinsi watu wanavyochezea pesa na kula raha za dunia. Brian na Priska walijumuika kwenye starehe zilizokuwa zikiendelea. Muziki mzuri ulikuwa ukichezwa na watu walikuwa wamefurika. Haikuchukua muda mrefu kuwapata wenyeji wao, kuungana na raha zikaendelea. Walikaa hapo hadi saa 7 usiku kabla ya kurudi Four Seasons kupumzika. Priska alikuwa mwenye furaha kubwa. Brian alimpa raha alizozikosa kwa Kevin na ambazo mumewe hakuwa na dalili za kuja kumpa hata siku moja. Maisha kama hayo alikuwa akiyaota tu ama kuyaona kwenye tamthilia za nje. Walifika, mabusu yaliendelea na kupeana mapenzi kwa awamu nyingine hadi wakapitiwa na usingizi.